Zoezi la kuaga wananchi wanaohama kwa hiari limefanyika hii leo na kuongozwa na mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Kanali Wilson Sakulo, ambapo jumla ya kaya 77 zenye watu 463 na mifugo 1408 wamehama ndani ya hifadhi ya Ngorongoro baada ya kujiandikisha kuhama kwa hiari. Wakati akitoa taarifa ya zoezi lilipofikia, meneja mradi wa kuhamisha wananchi wanaohama kwa hiari Ngorongoro, afisa uhifadhi Flora Asei, ameeleza kuwa hadi kufikia wiki hii jumla ya kaya 1195 zenye watu 7195 na mifugo 33,064 zimehama ndani ya hifadhi hiyo.
Leo hii tunahamisha kaya ni kundi la 13 la awamu ya pili lenye kaya 77 zenye watu 463 na mifugo 1408 kwenda kijiji cha Msomera Handeni na makao Meatu. Kati ya kaya hizo nilizozitaja, kaya 75 zenye watu 448 na mifugo 1401 zitaelekea Msomera, na kaya 2 zenye watu 15 na mifugo 7 zitaelekea makao Meatu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, takwimu hizo nilizozitaja zinaleta jumla ya kaya 1195 na watu 7378 na mifugo 33,064 zilizohama na kupisha uhifadhi kwenda Msomera na maeneo mengine tangu tulipoanza zoezi hili kwa awamu ya kwanza na ya pili. Muda wa kujiandikisha, kuthaminisha na kusafiri umefupishwa kwa sasa. Mwananchi aliyoko tayari kuhama kwa hiari hupata fursa ya haraka kujiandikisha, kisha kuthaminishiwa maendelezo yake na huondoka kuelekea Msomera au eneo alilolichagua ndani ya wiki moja hadi mbili. Niendelee kuhamasisha wananchi ambao hawajajiandikisha ili kuhama, wajiandikishe na wasikubali kudanganywa na watu ambao wanaishi ndani ya eneo la hifadhi ilhali wao wana maisha bora mijini ambako wanapata huduma zote za msingi za kijamii.
Naibu kamishna wa hifadhi huduma za shirika Ngorongoro Salum Mjema amebainisha kuwa serikali imeendelea kuboresha zoezi la utoaji elimu, uandikishaji na uthaminishaji kwa kuongeza timu ya uandikishaji, ambapo ndani ya mwezi mmoja taratibu zote ikiwemo malipo zinakuwa zimekamilika na wananchi kuhamishwa bila kusubiri muda mrefu.
Mamlaka kushirikiana na wizara za kisekta zinaendelea kuhakikisha kuwa uwepo wa huduma za msingi kwenye makazi ya wananchi Msomera ni ya uhakika. Kwa sasa ujenzi wa nyumba unaendelea ambapo nyumba 903 zimeshakamilika. Kati ya hizo nyumba zilizotumika hadi leo ni nyumba 576, kimaanisha ni pamoja na kaya hizi 75 ambazo zitaelekea Msomera, na kaya nyumba 326 bado ziko wazi na 97 zinaendelea kukamilishwa na ziko kwenye hatua mbalimbali za umaliziaji. Nyumba 1500 ziko kwenye hatua mbalimbali za awamu ya ujenzi na hivyo zitakamilishwa jumla ya nyumba 2500 zinazopaswa kujengwa kijiji cha Msomera. Hata hivyo, ujenzi utaanza katika vijiji vya Kitwai na Saunyi kama ilivyopangwa. Nipende kuwahakikishia wananchi wanaondoka leo kuwa huko wanakoenda ni salama na huduma zote za msingi zinapatikana.
Mpango wa serikali ni kuhakikisha kuwa wananchi wa Ngorongoro wanapata fursa ya kuishi maisha bora yenye uhuru na kupata huduma zote za kijamii kama ilivyoainishwa katika malengo ya kidunia ya milenia, ambapo yanasisitiza umuhimu wa kila mtu kupata huduma bora ikiwemo elimu, afya, maji, umeme na huduma nyingine kama sehemu ya kutekeleza malengo ya milenia ifikapo mwaka 2030. Ndugu zangu, serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kuwa mkifika Msomera mtapata huduma zote za msingi ikiwa ni pamoja na kupatiwa nyumba yenye vyumba vitatu ikiwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa ekari 2.5 na ekari 5 za kufanya shughuli za kilimo.
Eneo la malisho pamoja na huduma za elimu, afya, umeme na maji. Serikali inaendelea kusisitiza kuwa zoezi hili ni la hiari na linatekelezwa kwa uadilifu mkubwa kwa kuzingatia misingi ya sheria na haki za binadamu. Hivyo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro endeleeni kuhakikisha kuwa zoezi la utoaji elimu linaendelea na pale mtu anapojiandikisha asikae muda mrefu.
Mimi kama diwani kata Olbalbal pamoja na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro nimeunga juhudi ya Mheshimiwa Rais mkono wa kuhama kwa hiari kwenda kuungana na wenzetu wana Ngorongoro katika wilaya ya Handeni, kijiji cha Msomera. Mheshimiwa DC, umeona umati wa watu. Wewe piga tu mahesabu. Kila siku unatoa watu kiasi hiki, na uhakika hata miaka miwili, mitatu, minne, mitano wananchi wataisha katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro na watakuwa wameondoka kwa hiari yao binafsi. Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais na niendelee kumuomba kupitia vyombo vya habari aendelee na moyo huo huo ya kuondoa watu kwa hiari ili mwananchi asiondoke kinyonge, akijua kwamba eneo la hifadhi ya Ngorongoro amelitunza. Kwa hiyo basi anakopelekwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kupitia serikali ni eneo ambalo ni salama, na niwahakikishia kwamba eneo la Msomera ni salama na ni eneo ambalo kuna serikali kama ilivyokuwa Ngorongoro, na tutaenda kupokelewa na mkuu wa wilaya kama unavyosindikizwa sasa hivi na mkuu wa wilaya.
Sisi tuliamua kuhama kwa hiari yetu, hakuna mtu aliyokunilazimisha kuhama. Tunashukuru sana serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kutoa sisi kwenye shida, kupeleka sehemu ambayo ina usalama, ambayo ina kasi ya kudumu, ya kwenda kumiliki ardhi, ya kumiliki nyumba, kulima, kwa sababu hapa Ngorongoro tunaishi kwa shida, hatulimi, hatufanyi maendeleo chochote.